Hii hapa ni SD Recap Movie na leo nimekuletea mzigo huu hapa unaoitwa Stars and Blue. Mzigo huu unaanza kumuonyesha mwanadada aliyeitwa Oma ambaye alikuwa anajishughulisha na biashara ya kuuza nguo. Yaani mwanadada huyu alikuwa na duka la kuuza nguo huko Nigeria. Na vile vile huyu Oma alikuwa anaishi na binti moja aliyeitwa Cindy. Binti huyu alikuwa ni binti ambaye mwelevu sana, ni binti mpole na vile vile ni binti ambaye mtiifu sana. Vile vile tunaosha upande wa pili tunapata kuiona familia ya baba ambaye alikuwa na watoto wake wawili, na mtoto wa kwanza alikuwa na wa kiume aliyeitwa Domian na vile vile mtoto wa pili alikuwa ni wa kike aliyeitwa Jude. Na huyu mzee alikuwa anaitwa Mr. Jonah. Lakini huyu Mr. Jonah alikuwa hana uhusiano mzuri na kijana wake wa kiume ambaye ni Domian, kwa sababu Mr. Jonah alikuwa anatamani sana kijana wake aoe, lakini Domian kwa wakati huo hakutaka kusikiliza swala la ndoa wala hakuamini katika mapenzi ya kuwa na mwanamke kwa wakati huo. So tunaona huyu Mr. Jonah pamoja na Domian wakawa wanagombana sana juu ya hili swala, lakini mwisho wa siku Jude ndo akawa mgombanizi wa kile kitu na maisha mengine yakawa yanaendelea kati ya ile familia. Siku moja Jude pamoja na kakake Domian wakawa wanaelekea shopping, na kwa bahati nzuri wakawa wameenda kwenye lile duka ambalo Oma pamoja na yule binti Cindy ndipo ambapo wanauzia zile nguo zao. Jude akaingia pale wakafanya shopping na kaka yake, lakini tunaona huyu Domian akawa ameonyesha viashiria mbalimbali kwamba ametokea kumpenda Oma, lakini kwa wakati huo Oma hakuwa anaelewa chochote kwa sababu alikuwa ni eneo la kazi na vile vile wachukulia wale kama wateja. Baada ya Jude kumaliza shopping yake wakawa wanafanya malipo, Jude akawa amemuelewa kaka yake the way anavyo behave kwa yule mwanadada Oma, lakini mwisho wa siku Jude na Domian wakatoka wakaondoka kwenye ile duka la nguo, na Jude ikabidi aanze kumpeleleza kakake Domian na kumuuliza ni kitu gani ambacho anakihitaji kwa yule mwanadada. Mwisho wa siku Domian akasema anampenda na vile vile anahitaji amuoe. Ni jambo ambalo Jude lilimshtua, lakini hakujali na alimsupport kakake na kumwambia basi afanye process za kumtamikia mdada anampenda ili waweze kufunga ndoa na maisha yaendelee. Domian alipofika nyumbani ikabidi ageuze arudi kwenye lile duka la kina Oma na kumwomba Oma aende naye lunch. Kwa hiyo Oma akamwachia Cindy lile duka na kumwambia kwamba yeye mwangalifu, anatoka anaenda lunch na Domian. Siku inayofuata tunamwona Oma akiwa amekaa na yule binti Cindy na kumwambia kwamba anahisi Domian anampenda na vile vile yeye mwenyewe ameanza kuwa na hisia na huyu Domian, jambo ambalo Cindy lilimshtua na hakutarajia kama huyu Oma anaweza kumwambia jambo kama lile. Lakini jambo la kushangaza kati ya wawili hawa, huyu Cindy alikuwa anamuita Oma mama, jambo ambalo mpaka sasa hivi hii movie inavyoendelea hatujajua kwa nini Cindy anamuita Oma. Sasa basi, unataka kujua kwa nini Cindy anamuita Oma mama? Endelea kuwa nami, using'oke hapo ndani ya SD. Mahusiano kati ya Domian pamoja na Oma yakawa yameanza rasmi, ni mpaka ikafikia stage Domian akamvesha pete ya uchumba Oma na Oma akaikubali kuipokea tayari kwa ajili ya kufunga ndoa. Lakini siku moja Oma akiwa nyumbani kwa kina Domian alikuwa amekaa na wifi yake mtarajiwa ambaye ni Jude, na katika maongezi yao Oma akamuomba Jude anahitaji awe a part of harusi yake, yani awe mtu mmoja ambaye atakuwa muhimu sana kwenye harusi yake, na Jude akakubaliana na hilo jambo. Lakini baada ya Oma kutoka pale na kupanda upstairs, Domian akawa amekuja pale na kumuulizia Oma. Jude akamjibu kwamba yuko upstairs. So tunaona sasa huyu Jude akawa ameanzisha jambo na kumwambia kwamba Domian, kwa nini usimwambie ukweli Oma? Mwenzako yuko serious na ndoa, kwa nini usimwambie tu humpendi na hauhitaji ndoa, ila unafanya tu kwa ajili ya shinikizo la baba. Sasa kwa bahati mbaya yale maneno Oma akawa ameyasikia na mwisho wa siku akapaniki na kuondoka na kugombana na Domian, mpaka ikafikia stage Oma akawa ameivua ile pete ya uchumba na kumtupia Domian. Siku zilivyoendelea kwenda, huyu Oma alikuwa na hasira sana na hakutaka kabisa kuongea chochote na Domian. Siku moja Domian alivyokuwa amekwenda nyumbani kwa kina Oma, alienda kwa ajili ya kuomba msamaha, lakini Oma kumsikiliza na kumfukuza. Lakini baadaye Oma alijirudi na kuona kwa nini tu asimsamee Domian, wakaseto, mambo mengine yakaendelea. Akawa amefunga safari na kwenda nyumbani kwa kina Domian, lakini Kwa bahati mbaya akawa amekutana na Mr. Jona, na baada tu Oma kumwona Mr. Jona, Oma akamuuliza Domian, huyu ni baba yako? Domian akajibu ndiyo, na papo kwa hapo Oma akasema kwamba huyu shetani si mtu mzuri kabisa, na akawa ameondoka pale. Domian akawa hajaelewa nini kinaendelea, ikabidi amfate Oma nyumbani ili aweze kugundua zaidi. Ndipo tunapokuja kupata story nzima ni kwamba huyu Mr. Jona alikuwa ni mzee ambaye anapenda sana mabinti wadogo. Kwa hiyo kuna siku ilitokea huyu Oma mama yake alikuwa mgonjwa sana na alikuwa amelazwa, na mama yake alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi ya Mr. Jona. Baada ya Oma kutoka kwenda kumwomba msaada, Mr. Jona akamwambia kwamba inabidi alale naye ili aweze kumpatia kiasi cha pesa na kwenda kumsaidia mama yake. Oma ikabidi afanye hivyo kwa sababu alikuwa hana jinsi, na kwa bahati mbaya akawa amempoteza mama yake, amefariki. Lakini vile vile baada ya lile tukio Oma akawa amepata ujauzito, na baada ya kwenda kwa Mr. Jona, Jona alimfukuza na kumwambia kwamba atamtumia pesa ili aweze kuitoa hiyo mimba. Lakini tunaona huyu Oma hiyo mimba hakuitoa, na mtoto mwenyewe ndiye huyu binti anayeitwa Cindy. Kwa tunajua kwamba huyu Cindy anamuita Oma mama kwa sababu Oma ndiye aliyemzaa yule Cindy na baba yake na Cindy ndo huyu Mr. Jona. Jambo ambalo lilimshtua sana Domian, akatoka pale akarudi nyumbani na kukwaruzana sana na baba yake. Lakini mwisho wa siku wakaseto, wakakaa na wakayamaliza haya mambo na maisha mengine yakaendelea kama familia. Huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu Stars in the Blue. Usisahau kuzingatia Engo na SD Recap Movie. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na wapenda wote, chao.